Hi. Habari ya leo, mnaendeleaje? Nimerudi tena ili tuweze kumega mkate wetu wa kila siku. Tulielewana kwamba hii ni safari tunaenda pamoja mimi na wewe, na tunaenda kwa neema ile Mwenyezi Mungu atatupa. Na nimekuwa nikiongelelea tangu nilipoanza the origin of sin, ama sisi wanadamu tulianzia wapi? Tunaelewa kwamba sisi ni uzao wa Adamu, na tukawa tunaangalia mawasiliano ya Adamu na Mungu ilikuwaje pale mwanzo. Tumeendelea safari pole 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 pole, na ikiwa mpendwa unanisikiza kwa mara ya kwanza, ningekusihi urudi from the first video niliweka, uweze kuandamana nami pamoja ili uweze kuelewa tumekuwa tukiongelelea mambo gani, kwa sababu imekuwa ni kama series, ni teachings nimekuwa nikifanya. Sina uwezo mwingi wa kufanya hayo, lakini yote tunaelewa ni kwamba ni kwa neema. We can do all things through Christ who gives us strength. So mimi nafanya haya kulingana na mapenzi yake Mungu anayonipa ili tukaweze kuendelea. Na tukaona kwamba Biblia iko na the New Testament and the Old Testament. Na tukaona kwamba the New Testament is the real image of the Old Testament. Juu Agano la Kale ilikuwa ni kama kivuli. It was like a shadow. It was like a prototype. Revealing Jesus Christ concealed. Revealing Jesus Christ concealed. Ni kama Yesu Kristo alikuwa pale akiwa amefichwa, anaonyeshwa kama kivuli. Na tumeendelea na hiyo safari na tukaona kwamba kulikuwa na kivuli pale shambani la Edeni, na tukaona kwamba Yesu Kristo ndiye neno. John chapter 1 verses 1. In the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. And the Word was made flesh and dwelt among us. Neno lilifanyika mwili na akaishi ndani yetu, ambaye ni neema na ukweli. John 1:1 and then John 1 verse 14. Ndio hiyo nimesema mpendwa. Ukitaka kuelewa neno la Mungu tafadhali na kusihi. Ukiwa unasikiza Rebecca, na kwa majina poleni sijasema majina yangu ni Rebecca Wambugu, mama ambaye anampenda Yesu Kristo. Nimezaliwa mara ya pili according to 1 Peter chapter 1 verse 23. I am born again through the word of God, which is a seed. The word of God is a seed. We are born again through the word of God. Hallelujah. Hello. So, ndiposa tunaona Mungu pale bustani mwanzo alipea baba yetu Adamu neno. Na tukasema ile neno Mungu alipea Adamu ya kwanza iko Genesis chapter 2 verse 16 and 17, and it was a command. Hiyo command mpendwa, ukitaka kuielewa, chukua kitabu yako na kalamu tafadhali, we unaandika, una quote scriptures, baadaye unajisomea we mwenyewe. Ndio pia wewe uanze kuelewa Biblia pole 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 pole. Hii ni safari ili tuweze kujua sisi katika kizazi chetu, in our generation, in our dispensation, kwa sababu sisi tuko wakati wa church, in church dispensation ama in the dispensation of grace. Na tunaona Mungu alitaka Adamu aishi kwenye lile neno, na neno ni Kristo. Na wakati Adamu alikuwa ndani ya lile neno, aliweza kukaa akiwa na moyo wake umeshikana na moyo wa Mungu, because God is spirit.
Mwanadamu anaweza tu kuwasiliana na Mungu kupitia roho, na mwanadamu anaona Mungu kupitia maandiko. The Bible is a mirror to our hearts. Biblia ni kioo, inatufunulia Mungu, na ndio tuweze kumjua huyu Baba. Ni vyema tuweze kumuelewa pole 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 pole, tuweze kujijua vizuri, ndio tujue kiini cha dhambi ni nini, dhambi ilitoka wapi, dhambi iliingilia ndani ya moyo wa mwanadamu namna gani. Na hayo yote sitarudia, tafadhali rudia hizo video za hapo mbeleni uweze kuelewa. Mwisho mwisho tulisoma katika Ezekiel chapter 28 from verse 13, tukaona kwamba Shetani ndiye mwanzilishi wa dhambi. Na tukasoma pia Revelations chapter 12 verse 7, tukaona kwamba Shetani alikuweko. Satan was there even before Adam. Na leo ningetaka nitoe mfano ingine ndio ujue ya kwamba dhambi sio kitu ya kuchezewa. Dhambi sio kitu unaweza chukua hivi hivi ufikirie wewe kama mtu binafsi ama kama mwanadamu unaweza pigana na dhambi, kwa sababu aliyeanzisha hii dhambi, aliyepanda hii dhambi ndani yako, aliyepanda hii mbegu ndani ya baba yetu Adamu, he is the God of the world. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Alinyang'anya Adamu ulinzi wake. Alikuwa amepewa neema katika Edeni, akawa katika neno, akawa anawasiliana na Mungu kwa sababu Adamu alikuwa roho na alikuwa ndani ya roho. Lakini alipoangusha lile neno, Shetani alipomtembelea, Shetani ambaye alikuweko kabla yeye Adamu hajaja. Sasa ningetaka tujue Shetani ndio aliingia aje? Tunapotafuta the origin ndio tuweze kujua. Sijui kama unajua ukiwa umegojeka malaria, ikiwa tuseme kwa mfano mtu amegojeka malaria, si mtu akigojeka anaenda kwa daktari. Ukienda kwa daktari, sana sana malaria huwa inajileta na different symptoms ama dalili tofauti tofauti. Unaweza kuwa unaumwa na kichwa, unaweza kuwa unatapika, unaweza kuwa unasikia joints pain, wengine huwa hata wana shida za tumbo. Ukienda kwa daktari, umpatie hizo dalili zote, hiyo yote ni dalili. Akikupea dawa ya kichwa, hata kuwa amekuponyesha malaria. Akikupea dawa ya kuondoa uchungu wa tumbo, hata kuwa amekutibu malaria. Na ndiposa mpendwa, unaona ukigojeka ama mtu akigojeka aende kwa daktari, daktari hufanya vipimo za damu aweze kutazama, je, hizi dalili ziko na huyu mgonjwa? Ni dalili zinaonekana malaria. Wacha tupime damu yake tuweze kujua kiini cha hizi dalili zote. So the same case. Sasa daktari akikupea dawa ya malaria, malaria yote inaisha. Ikiondoka ndani yako, unaacha kuumwa na kichwa, unaacha kuumwa na viungo, unaacha kuumwa na tumbo, na unaacha kusikia tu kama hauna nguvu. Nguvu ukimeza dawa inarudi. Kwa hivyo hata mbegu ikiwa ndani ya mwanadamu, mbegu ya dhambi ikiwa ndani yako mpendwa, inaleta dalili zingine. Na dalili za ile dhambi ama ile mbegu tutakuja kuziangalia baadaye kidogo tu polepole tunapoendelea kuangalia maandiko pamoja. Na hii mbegu, mwenye kupanda hii mbegu alikuwa mbinguni kabla, kwa sababu Genesis chapter 1 verse 1 says, in the beginning God created the heavens and the earth. Na hatujaambiwa heavens kuko aje hapo Genesis 1:1. Lakini tunapoingia kwa maandiko tunakuja kujua kwamba Mbingu iko hivi na ilikuwa hivi, na sana sana manabii tuliona Isaia akituambia in Isaia chapter two, no, tuliona Ezekieli akituambia katika Ezekiel 28 verse 13, 14 usome mpaka 15, na tukaona Ezekiel 28:15, hapo ndipo dhambi ilikuwa. Hata shetani mwenyewe alikuwa na dhambi na alitolewa mbinguni kwa sababu alikuwa na dhambi. Aliasi, alikuwa amefichwa, alikuwa na amerembeshwa na Mungu, alikuwa anatembea katika mlima wa Mungu. Maandiko inasema alikuwa hata anatembea katikati ya mawe ya moto. Lakini akaasi, akatupwa hapa duniani hata kabla Adamu hajakuwa. Na leo vile vile juu this is a teaching, tunaendelea tu kuchichibua tu pamoja kulingana na neema vile iko, tuweze tena kuona ni nani, ni nabii mwingine mgani anayetuambia kuhusu hii dhambi. Na tunaona sasa Isaia chapter 14 akituelezea huyu shetani alitoka wapi, kiini chake ni nini. Na tusome in Isaia chapter 13, na nitasoma na Kiswahili. Mungu nisaidie. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Amejitafutia kiti. Moyo wake. Alikuwa mbinguni na alijiongelesha yeye mwenyewe ati nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu kuliko nyota za Mungu. Yes, moyo wake si niliingia ndani yake. Ameanza kujipangia vile atapandisha kiti chake mbele ya kiti ama juu ya kiti cha Mungu, juu ya mlima wa mkutano, katika mwisho za kaskazini. Amejipanga, amejiset. Mbegu ya dhambi ndiyo hii ilianza ndani ya shetani. Haya, tuendelee verse 15. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemsha dunia? Huyu ndiye aliyeitikiza falme? Huyu ndiye aliitikiza dunia na ufalme. Huyu shetani, roho yake tunaiona hapa Isaia 14 verse 13. Aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipinua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe. Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako, kama chipukizi lililochukukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukuao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga uliyekanyagwa chini ya miguu. Shetani, Isaia anasema, si tuliona yeye alikuwa mbingu, alikuwa ndani ya mbinguni. Aha. Inasemekana shetani ni hatari. Alisema atapaa. Tuliona Revelations chapter 12 verse 7. Alirushwa hapa duniani. Alipokaa hapa duniani na mbingu ikashangaa, alianguka hapa na malaika wake Adhad. Wakarushwa hapa duniani. Na tunajua John chapter 10 verse 10 inasema, he comes to steal, he comes to kill and to destroy. But Jesus Christ came that we may have life And have it more abundantly. Praise God. Kazi ya shetani ni hiyo. Aliweza kupanda mbegu ya uovu ndani la Adamu. Naye Adamu aliyekuwa amepewa nguvu na mamlaka na Mungu akaweza kulaaniwa na Mungu. Eve vile vile akaweza kulaaniwa na Mungu. Lakini katika Genesis chapter 3 verse 15, Genesis 3:15. Acheni tuangalie pamoja Genesis chapter 3 verse 15. Genesis 3:15. Tunaona hapa ndipo laana zilianza. Adamu alipotoka tuliangalia na tukaona sasa ametoka kwenye uwepo wa Mungu. Mungu naye ameweza alipopokea moyo wa shetani, kwa sababu tunajua alipokea roho ya kishetani. Sin entered in his heart. He received the heart of Satan. Previously his heart was connected with the heart of God. But now amepokea moyo wa shetani. Na kwa sababu Mungu ni roho, hangeweza kukaa na Adamu aliyekuwa na dhambi. Aliondoshwa pale bustani, na bustani kwenye njia ya kuingia kwenye bustani, kwa sababu tuliona kwenye bustani kulikuwa na mti wa uzima. Katikati ya bustani kulikuwa na aina mbili ya miti. Kulikuwa Genesis chapter 2 verse 19, no verse 9. Palikuwa na aina kadhaa ya miti. Lakini katikati ya bustani kulikuwa na miti aina mbili, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu aliwakataza kukula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na Mungu akasema wakati wataikula watakufa. Kwa hivyo walipokuwa ndani ya hilo neno walikuwa sawa na Mungu. Mioyo yao ilikuwa imeshikana vizuri na Mungu. Mpendwa, is your heart connected with the heart of God through Jesus Christ? Dhambi iko na nguvu kukuliko mpendwa. Huwezi shinda dhambi wewe na uwezo wako huwezi. Sasa kwa sababu ya hiyo na sisi tuliweza kurithi hii dhambi, kwa sababu tulisoma Romans chapter 5 verse 12, tukaona kwamba sisi, Romans 5:12, sin entered through one man. Na kabla huyu one man ndiye nilikuwa nataka tuangalie Genesis chapter 3 verse 15. Hii ilikuwa ni laana ya nyoka. Tuanzie 14. And the Lord God said unto the serpent, because thou hast done this, thou art cast above all cattle and above every beast of the field. Upon thy belly shalt thou go, and dust shalt thou eat all the days of thy life. Verse 15. And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Mungu anasema amelaani nyoka. Amemwambia kwa sababu ya hicho kitendo cha kupanda uovu ndani ya mwanadamu, kuiba moyo wa mwanadamu, akaweza kuweka kifo, kwa sababu sin is death. Tunaona maandiko inasema sin brought death. Mwanadamu anapozaliwa ako na mbegu ya dhambi ndani ya moyo wake. Na sasa tunaona huyu shetani amelaaniwa na Mungu kwa sababu ya hicho kitendo umefanya, na mimi nimekulaani. Utakuwa unatembea na tumbo. From your belly shall you crawl. Hii inatuonyesha kwamba huenda ikawa mbeleni shetani hakuwa anaenda na tumbo, Na mavumbi aliambiwa ale matumbo. Mpendwa, unajua nyoka hawakuli matumbo, hawakuli nini, dust. Hawakuli mavumbi. Tunajua wanakula nyama za wanyama. Dust. Hiyo jijazie dust ni nani na dust ni nini. Verse 15. And I will put enmity between thee and the woman. Nitaweka uadui, shetani, nitaweka uadui kwa sababu umeiba moyo wa mwanadamu. Nitaweka uadui kati yako na huyu mama, and between thy seed and her seed. Nitaweka uadui kati yako na huyu mama na kati ya mbegu yako na mbegu yake. Wapendwa, tunajua Eve is a woman. Mwanamke hanaga mbegu. So when God is speaking about a seed of a woman in Genesis chapter 3 verse 15, anaongelea kuhusu Jesus Christ concealed. Si tunasema Old Covenant is gospel concealed. And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise her heel. Nitaweka uadui kati yako na mwanamke na mbegu, nitaweka uadui kati yako na mbegu ya mwanamke. Mwanamke hana mbegu. This seed is Jesus Christ in prophecy. Hii mbegu ndio Injili ilikuja kutimia in the book of Luke, when Mary, the mother of Jesus Christ, received the seed of God through the Holy Spirit. Na sasa akaambiwa hii mbegu ya mwanamke itakung'oa, itakugonga kichwa, na wewe utamuuma kisigino. Jesus Christ is the only one who can deal with the seed of sin. He is the only one who can handle Satan. He is the only one who dealt squarely with this seed of Satan, seed of sin. Kwa sababu hii prophecy imetimia at Calvary tree. At Calvary tree. Injili imetimia. Na ningetaka tuone in Romans chapter 5. In Romans chapter 5, sorry, Romans chapter 5. Tumeona mbegu ya dhambi imeingia. Mwanadamu amepokea moyo wa kishetani. Na maandiko inasema sin entered into the world and death by sin through one man. That is Romans chapter 5 verse 12. So, huyu one man aliyeleta mbegu ya dhambi ni Adam. Halafu verse 17 inasema, for by one man's offense sin and death, sin, for if by one man's offense death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ. Hallelujah. Vile mbegu ya dhambi iliingia kupitia mtu mmoja, Adamu, vile vile wale wapokeaye haki kupitia Yesu Kristo wataweza kuondolewa kwenye hii dhambi. So sisi tuliweza kuwa condemned kwa sababu ya kitendo cha Adamu, mtu mmoja. Lakini sasa Adamu mwingine amekuja. Ninamuita Adamu mwingine kwa nini?
Kwa sababu 1 Corinthians chapter 15 verse 47 says, the first Adam was of the earth. The second Adam came from heaven. The second Adam is Jesus Christ. Mpendwa, wewe kama mwanadamu na uwezo wako huwezi kujiondoa kwenye dhambi, huwezi shinda shetani, lakini maandiko inasema they overcame him by the word of their testimony and the blood of the Lamb. Genesis, that is Revelation chapter 12, verse 18. They overcame him by the word of their testimony and the blood of the Lamb. Jesus Christ has come to the world. At Calvary tree, he laid his life. Adam, our father, ate the fruit of death. He ate the fruit of death. And therefore, God slaughtered and covered them. Tuliangalia Genesis 3:7, walijifunika matawi. Mungu naye alichinja, Genesis 3:21, akawafisha nguo ya ngozi. Hapo tunaona ngozi ikipatikana, si ni lazima, of course tuna assume there was blood. That was Jesus Christ concealed. But now in the New Testament, Romans chapter 5 verse 6, for when we were yet without strength, in due time Christ died for the ungodly. Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na hinya. Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na hinya. Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na hinya, wakati hatukuwa na nguvu, Yesu Kristo aliweza kufa kwa sababu yetu. But God commanded his love towards us in that while we were yet sinners, Jesus Christ died for us. Yes. Tulipokuwa bila hatuna nguvu, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Alilipa deni ya dhambi zetu. Hello? Yesu Kristo amebeba deni ya dhambi zako. Yesu Kristo, hata kama ulikuwa umeibiwa na shetani moyo wako, Yesu Kristo amemwaga damu yake, alisema yote imekwisha. Yesu Kristo alilipa deni ya dhambi yako ile ya kale, the seed in your heart, because there are two levels of sin. There is seed in the heart, which is the origin sin, na alafu kuna sin in the action. Kuna seed in the action, the action itself, and then kuna mbegu ingine in your flesh, in your man, in you as a natural man. By nature you can always find yourself committing sin and doing the wrong thing. Sin is not an act. Sin is a seed. And where there is a seed, kukiwa kumepandwa mbegu ya machungwa, mbegu hupandwa ikiwa moja, lakini wakati wa season ya machungwa ikifika, wapendwa, mnajua vile huwa tunachuna matunda mengi, machungwa mengi inakuwaga imejaa kila eneo, kwa sababu ni mbegu ile ilitoa machungwa. Kwa hivyo when sin is in the heart, dhambi ikiwa ndani ya mwanadamu, mwanadamu hana uwezo wa kuishughulikia ama kuizuilia kufanya mambo. Lakini Yesu Kristo, Yesu Kristo, uliyekuwa wewe huna nguvu, Yesu Kristo alikufia. John chapter 3 verse 16 says, for God so loved you, he gave you his only begotten Son, that if you believe in him, you shall never perish, you will have eternal life. Believe. God has loved you. He has already made a solution for your sin. Already amekushughulikia. Damu imemwagika. That is a past occurrence. We uko leo, ulipoingia duniani we ulipata dhambi.
Dhambi ilipandwa ndani yako. Haukusababisha hiyo mbegu ipandwe ndani ya moyo wako mpendwa. Ulijipata kwenye dhambi. Kwa hivyo vile vile huwezi jitoa kwenye mtego ya dhambi. Dhambi ikiwa ndani yako lazima itazaa. When occasion arises. Kwa sababu ni kitu iko katika mwili wa ndani yako kama mwanadamu. But Jesus, when you are yet a sinner, Jesus Christ died for you. He loves you. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani, nimepewa uzima. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. You are free. Whoever the Son of Man sets free is free